Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza 2020, tumeianza kibabe zaidi kwenye fahamu kuhusu, ambako tunakuletea handaki ambalo lina ukubwa wa kilomita 300, handaki ambalo watu milioni 6 wamezikwa baada ya kufa katika vita mbalimbali. Lakini pia cha kushangaza kwenye handaki hili kuna jina ambalo linatisha zaidi. Ufaransa huko huwa wanaita geti la kuzimu. Hili ni eneo ambalo linapatikana huko chini ya ardhi Ufaransa, na kwa jina maarufu kabisa linaitwa Catacombs of Paris. Ni handaki ambalo unaweza kusema ni kubwa kweli kweli kama nilivyokuambia hapo awali, ikiwa na kilomita kama 300 hivi. Ni handaki huko Paris Ufaransa, ambako kumehifadhiwa mamilioni ya mabaki ya miili, tunaweza kuita skeletons, ya watu wanaofikia idadi ya milioni 6 waliopigania nchi hiyo katika vita mbalimbali miaka ya kale. Inaelezwa kuwa miili hiyo yote ilianza kuwekwa tangu karne ya 10 na ikaendelea kuwekwa hadi katika karne ya 17. Mwaka 1786 wakasafisha na kuanza kuhifadhi miili upya, hasa baada ya vifo vingi katika vita za mapinduzi ya Ufaransa miaka ile 1789 hadi 1799. Lakini ukiachilia mbali vita hivyo pamoja na ile vita ya dunia baadaye pia ilisababisha baadhi ya watu ambao walikuwa wamefariki kuweza kuhifadhiwa au kuzikwa katika mahandaki hayo. Ndani humu pia kuna vinywaji aina ya wine vimehifadhiwa katika mapango hayo kwa mamia ya miaka sasa, tangia kipindi hicho mpaka leo hii bado vinywaji hivyo vipo. Handaki hii ilizinduliwa rasmi mwaka 1810 na inaitwa pia Gate of Hell, yani mlango wa kuzimu. Na hii ni kutokana na mauzauza mengi yanayopatikana katika mapango hayo. Wengi huingia na kupotelea humo. Ni pango lenye urefu wa zaidi ya kilomita 300 chini ya ardhi, lakini ni sehemu ya kilomita 2 tu ndio iko wazi kwa watu kutalii. Sehemu hii imekuwa ni moja ya sehemu maarufu sana ya kitalii nchini Ufaransa, lakini imekuwa ni sehemu hatari zaidi kuitembelea kutokana na taarifa za watalii wengi kukutana na mauzauza na wengine wengi ambao huwa wanaingia kupotelea humo humo kabisa. Februari 6 mwaka 1974 ilitoka movie inayoitwa The Hole. Kwa asilimia kubwa location ya movie hii ni ndani ya mapango haya. Lakini ukiachilia mbali movie hii ya The Hole, kuna movie nyingine inaitwa As Above So Below iliyotoka mwaka 2014 Agosti 29. Hii pia imeandaliwa katika mapango haya. Mwaka 2004 polisi nchini humo walikuta vifaa mbalimbali vya uonyeshaji movie, sinema ndani ya mapango haya kama vile projekta, kamera, meza, viti vya watazamaji na kadhalika. Lakini pia kulikutwa vinywaji pia, huku wamiliki wakiwa hawajulikani hadi leo hii. Ni wazi kwamba wahusika walikutwa na mambo haya siyo ya kawaida ndani ya mapango haya. Hadi sasa kuna ruhusa ya kumzika mtu wako ndani ya mapango haya kama utahitaji, na hii ni kutokana na ufinyu wa maeneo ya kuzika katika jiji la Paris, na hii ndiyo sehemu kubwa zaidi ya ardhini waliozikwa watu kuliko sehemu nyingine yote ile duniani. Kitu cha kushangaza ni kwamba mwezi Agosti 2017 wezi walibomoa na kuingia katika mapango haya. Inaelezwa kuwa waliiba chupa nyingi za waini zilizofikia thamani ya shilingi 650 milioni sawa na dola 250,000. Historia imeandika kwamba hapo kale yalikuwa ni machimbo ya chumvi. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, tumeshazoea kutoka tukiwa tunaenda sehemu mbalimbali na wapenzi wetu, lakini pia bila kusahau na familia. Niambie, ikatokea baby baby akakwambia bana, inabidi leo tukatembelee, ukiachilia mbali Catacombs of Paris, twende Amboni pale Tanga, na unasikia kwamba kuna mauzauza pia pale ndani. Vipi, ungechagua kwenda au ungechagua kwenda baharini kuogelea? Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, unaweza kunicheki kwenye mitandao yote ya kijamii @hami36_Nkalami. Unaweza kunijia pia unao nafasi lakini pia unao nafasi ya kupitia katika akaunti zetu za Instagram pamoja na Facebook na Twitter @habarikwanza_tz kuangalia ni kipi ambacho kinakuwa kimejiri. Lakini usiache kushare, kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia na kucomment kwenye posti zetu kwa kile ambacho tunakuwa tunaendelea kukujuza.